Ninatuma moto, inachoma kila madhabahu, madhabahu ya misingi, misingi za ukoo inayozuia watu wa Mungu wasimjue Mungu. Ninatuma neno, neno la Mungu linawakomboa ndani ya minyororo, ndani ya vifungo, ndani ya laana, ndani ya giza. Ninatuma neno, neno la Bwana lina nguvu, linaondoa mateka. Iliwekwa madhabahu, waliabudu madhabahu ya giza ama madhabahu isiyo ya kweli. Hiyo misingi ya madhabahu ya giza bado inakufuruta, na ujua kwamba hiyo misingi ina nguvu sana. Kwa sababu gani? Ilitolewa dhabihu na wazee wakanena ati jamii yangu yote kutoka kwa kiuno changu wataabudu hiyo madhabahu. Sasa wakati unabadilika, una vita vikali sana. Halo? Inahitaji na inagharimu mkono wa Bwana na wewe kujitoa ili ukombolewe ndani ya hiyo misingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Chebet, angalia uji ya mtoto wako kidogo. Wewe dada pia mtoto. Ile uji ya mtoto yako alikupandisha kidogo. Madhabahu ya mganga kama hatoi sadaka haina nguvu. Lakini mganga anajua sana jinsi ya kutolea madhabahu yake sadaka ndio ifanye kazi, ndio apate pesa. Na pia nasi ni lazima tuweke sadaka kwa hiyo madhabahu ili tukiitaka msaada wake iwe na nguvu ya kukutetea. Na nilisema last year tuliibia Mungu sana. Si ni kweli? Na wakati tunaibia Mungu, haya madhabahu yanakuwa powerless. Without sadaka yanakuwa powerless. Yakiwa na sadaka yana nguvu ya kunena. Hallelujah.
Amen.
Yana nguvu ya kukutetea. Yana nguvu ya kusimama na kupingana na madhabahu ya giza. Lakini without sacrifice yako nini? Yako powerless. Ama dormant. Account umeambiwa account yako iko dormant. Haina pesa. Umefungua tu ukaache, haujaweka pesa, iko dormant. Kwa hivyo wakati usipotoa dhabihu kwa hii madhabahu yako dormant. Na nataka unielewe. Dhabihu ya Jonah haiwezi okoa engineer. Unanielewa? Hii madhabahu inanakili kila dhabihu ya kila mtu. Na Mungu ananakili.
Yes.
Sasa ukisema ati ndio kwa sababu nilisema hapa wokovu sio ya jamii. Wokovu ni independent. Wewe na Mungu wako. Mimi nikitoa si ati nimetolea bibi yangu, no. Wokovu ni yake, wokovu ni yangu. Mimi nikitoa nimejitolea.
Yes.
Hata kama nitatoa kwa sababu ya jamii, lakini matoleo yangu, Biblia inasema mahali hazina ya mtu imekaa, hapa ndio moyo wake imekaa. Si ati sasa mimi nikitoa hazina yangu moyo wangu bibi yangu itakaa hapo, never. Yeye inakaa kwa hazina yake. Licha ni jamii, lakini Biblia inasema mmoja atakuwa wamelala kitanda takiwa, mmoja anabaki.
Amen.
Hiyo ni kumaanisha wokovu ni independent, personal.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sacrifice yangu kuna ile naweza toa kwa sababu ya jamii. Kwa sababu gani? Biblia inasema huyu mtu anaitwa Ayub alikuwa anatoa sadaka kwa sababu ya watoto wake. Na hizo misingi zinatufuruta nyuma katika wokovu. Hazitaki uende. Ndio unasikia Mungu anatuma Musa enda kule wapi? Inasema lakini sikia, huyu Elima ya yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Elima inamaanisha mchawi. Amina. Akashindana nao. Huyu mchawi akaanza kushindana na Barnaba na Sauli. Analeta sasa, sikia, hapa ni imani mbili tofauti.
Tofauti.
Huyu anaamini katika uchawi na Barnaba na Sauli anaamini katika Yesu Kristo, wokovu. Haleluya. Sasa wanataka kushindana. Haleluya. Sasa huyu hawa ni wa nuru, huyu ni wa giza. Na haya mambo mawili yote upingana. Giza na nuru upingana. Ndio unaona watu ambao wanaamini mambo ya uchawi hawapendi maombi.
Yes.
Hawapendi nini?
Maombi.
Wanaamini mambo ya uchawi na ushirikina na madawa.
Yes.
Maombi hawapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha nikuambie, leo hii uweze niambia tuwe huko katikati. Hakuna vile utasimama katikati. Kuna wafalme wangapi?
Wawili.
Mungu na shetani. Hakuna vile Simama ati mimi niko neutral. Never. Kama uko kwa Mungu, uko kwa shetani. Hiyo ni automatic. There is no compromise there. Hauko kwa Mungu, sasa uko wapi? Hiyo ni automatic. Sasa hawa watu ambao wako kwa shetani wanapinga watu ambao wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shetani ndio kuhani wao. Na sisi wanaamini Mungu, Mungu ndio kuhani wetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. 2, 3 in 1 or 1 in 3. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa Barnaba na Sauli waliwakilisha Bwana. Alafu huyu liwali anawakilisha Mungu wake shetani, mharibifu ambaye ni shetani, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unasikia kila mara wanasema mnapigaga kelele ya nini? Kwa nini wanazuia kelele ya maombi? Na hapa nikikuja maombi usiku hapa, hii iko muziki hapa. Inapiganga 24/7. Inapiganga hapa mpaka saa 9 usiku. Lakini hawajawahi uliza hata waende kwa chifu ambaye muziki inatupigaga kelele tusilale. Lakini maombi wanasema ni kelele.
Kelele.
Ukijua mtu akisema hivyo unajua huyu anaabudu nani? Hapa wenye tunakuwa Jumatano sisi ina mpaka saa 9. Saa 7, saa 9. Lakini kwa nini haijafungwa na mkasa? Sina uwezo kuja kufunga au ambie wewe muziki yako pika mpaka saa 3 mwisho, kwa sababu unapigia watu kelele.
Kelele.
Lakini yetu anasema ni kelele. Mtu akisema maombi ni kelele, muelewe yeye sio pande ile. Anaathirika na maombi.